Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Naitwa Chicharito, hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naweza nikasema kwamba kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, yani Mtibwa Sugar ambapo wapo nyumbani kwenye dimba la Manungu Complex, ni moja ya mchezo ambao utakuwa ni mgumu, hasa pia kutokana na aina ya kikosi ambacho kocha Nasreddine Nabi amekiweka wazi. Wapo mastaa ambao kwenye kikosi hiki namna ambavyo unaona kabisa kwamba itakuwa ni mechi ngumu, lakini hiki ndicho kikosi rasmi au idadi rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tayari kocha Nabi ametangaza orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Upande wa magolikipa yupo Abdultwarib Msheri, baada ya kukosekana siku chache amerejea ndani ya kikosi na tayari ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mechi hiyo dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakati huo pia golikipa Djigui Diarra naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, licha ya kuruhusu mabao mawili kwenye mchezo uliopita. Bado kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba ni mchezaji ambaye ana faida kubwa, hivyo atakuwepo. Lakini upande wa mabeki, Kibwana Shomari, bwana mdogo huyu pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunafahamu ni nyumbani hapo, kacheza sana Mtibwa na baada ya kusajiliwa Yanga sasa ni damu ya Yanga, kwa hiyo anarejea nyumbani. David Bryson naye pia amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Ibrahim Bacca naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika, lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Bila kusahau pia Dickson Job kama ilivyo kwa Kibwana Shomari, naye pia anarejea nyumbani, anakwenda kuwasalimia wana wa Mtibwa Sugar maana kapita hapo. Yani Kibangala naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo hapo kesho. Lakini pia ukienda kutazama kwenye eneo la viungo, Zawadi Mauya yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Gael Bigirimana naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika. Mzee wa EPL, napenda kumuita hivyo bwana, maana kapita pale ndani ya Newcastle United kiwango kikubwa. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo hapo kesho. Wakati huo pia Jesus Duka pale Morocco, sasa hapo ni upande wa mawinga. Jesus Moloko yupo, Tuisila Kisinda naye pia yupo kama kawaida. Kwenye mchezo uliopita alionyesha kiwango bora kwenye mchezo wa Azam. Kama ulimfuatilia Tuisila Kisinda baada ya kuingia, uliona namna ambavyo aliwapeleka mabeki wa Azam pale mbele. Faridi Maliki Musa, mfungaji wa goli la ushindi kwenye mchezo uliopita, achwe vipi? Kocha Nabi amemuunganisha kama kawaida. Wakati huo pia Yusufu Athumani naye pia bwana mdogo huyu yupo kwenye orodha, pamoja na Dickson Ambundo naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakati huo pia kwenye eneo la washambuliaji Fiston Kalala Mayele yupo, anakuambia kwamba anafunga mwaka na yeye pia yupo uwanjani. Lakini pia Clement Mzize kama kawaida naye pia yupo kwenye orodha, na hiyo ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo kwa mujibu wa kocha Nabi. Umeona wachezaji wengi hawapo, unadhani vipi kitakachotokea kwenye mchezo huo? Unaona Yanga kupata ushindi kiurahisi? Toa maoni yako nami nitapitia. Nikuombe subscribe. Naitwa Chicharito.